Katangazwa habari Ikrima akionekana auawe. Lidha tasallala mutakhafiyan min Makka, akapenya penya Makka kutoroka kwa hofu kabisa akijificha, katoka Makka. Wayammama wajhahu shatra al-Yaman, akalekea Yemen huko, hakuna pengine kwa kukimbia. Idh lam yakul lahu maladhun illa hunak, hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwenda miji ya Yaman. Inda dhalik, ilipokuwa fathu Makka walislimu watu wengi. Madat Ummu Hakim, Ummu Hakim ambaye ni mkewe nani? Ikrima, yeye wa Hindu bintu Utba, na Hind bintu Utba yule alimwamrisha Wahshi amuwe nani? Hamza. Wakaenda yeye na Hind ila manzili Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakaenda paka nyumbani kwa Mtume, ama pale alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ma'ahuma ashru niswatin, na yeye hao wawili na wanawake wengine 10. Liyubayi'na an-nabiy alayhi salam, wote waenda kumpatia bai'a Mtume kuslimu. Hind, Ummu Hakim na wengine 10 waenda kuslimu. Fadakhalna alayhi, wakaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu ithnatani min azwajihi wa ibnatuhu Fatima, na Mtume alikuwa yuko na wake zake wawili na binti yake Fatima yuko naye pale. Wa nisaa'un min nisa'i bani Abdul Muttalib, na kuna wanawake waliokuwa pale katika familia ya Abdul Muttalib. Fatakallamat Hind, Hind akaanza kuzungumza, wa hiya mutanaqiba, lakini alikuwa amejifunika uso Mtume sallallahu alaihi wasallam asimjue sura. Yajua yeye ndio aliyemtuma Wahshi amfanye nini, amuue Hamza, na alafu akakata sikio la Hamza na nini na pua yake, kisha akafanya kama mkufu. Waqalat Hind, akazungumza akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi adhhara ad-din alladhi ikhtarahu li nafsi, tumuhimidi Allah na tumshukuru Allah ambaye ameichagua ile dini, ameidhihirisha ile dini na ameipatia nguvu ile dini ambayo yeye ameichagua. Wa inni la as'aluka an tamassani rahimuka bikhair, na mimi nakuomba kwa kizazi chetu kinacho, kwa ukaribu wetu, basi uwe unipate kwa khairi kwa ule ukuruba. Yomwambie maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiona haya amefanya hivyo kujifinika Mtume sallallahu alaihi wasallam asimjue, lakini wote ni katika Makuraish, ni kabila moja. Kwa hiyo kwa ile ukuruba wetu naomba nipate khairi kutoka kwako. Fa inni imra'atun mu'mina, naomba nipate khairi kwa sababu sahi mimi ni mu'min, shaamini hii dini ya Uislamu, wa musaddiqa, na ni mkweli kwenye dini yangu, nimeingia kwenye dini ni mkweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, huyu nani, mbona ananiambia maneno haya? Thumma kashafat an wajhiha, kisha akafungua uso wake, Mtume akamwona, ni Hindi huyo. Waqalat, kisha akamwambia, Hindu bintu Utba ya Rasulullah, mimi ndio Hind bintu Utba. Faqala lahu ar-rasul alayhi salatu wasalam, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, marhaban bik, karibu, hakuna uadui madamu ushaingia kwenye Uislamu, hakuna tena uadui, marhaban bik. Faqalat, akasema kwa kuona haya, wallahi ya Rasulullah, wallahi ewe mtume wa Allah, ma kana ala wajhi al-ard baytun ahabbu ilayya an yadhilla min baitik, wallahi hakuna nyumba kwenye hii ardhi ilikuwa na thamani idhalilike kama nyumba yako. Walaqad asbahtu wama ala wajhi al-ardi baytun ahabbu ilayya an ya'izza min baitik, lakini sahihi nimekuwa hakuna nyumba ambayo natamani ipate utukufu zaidi ya nyumba yako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ziyadatan aidha, Mtume sallam akamwambia itapata utukufu na ziada. Thumma qamat Ummu Hakim, Hinda shamaliza lake, Ummu Hakim naye akasimama, zawju Ikrima ambaye alikuwa ni mke wa Ikrimah ibn Abi Jahl, fa aslamat, naye akatangaza akaslimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalat, kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qad haraba minka Ikrima ila al-Yaman, Ikrima amekimbia ameenda zake Yaman, khawfan min an taqtulah, ili yuogopa usije ukamua. Fa aminhu amanaka Allah, na kuomba umpatie amani, usimuue tafadhali, na Allah naye atakupa amani. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia huwa amin, kuanzia leo asiuliwe tena, nishampatia amani. Ile tangazo langu la mwanzo, musimuue Ikrima, Nampatia amani asiguswe na yoyote. Akafurahi. Fakharajat min sa'atiha fi talib, wakati ule ule akatoka mbio kwenda kumtafuta. Wa ma'aha ghulamun laha rumi, akafuatana na mfanyikazi wake, kijakazi wake mmoja wa Kirum. Falamma awghala fi tariq, walipokuwa sasa washaingia katikati, washakata mbuga huko, yeye na mtoto mjakazi wa kiume Rumi, na yeye ni binti wa kike. Walipokuwa njiani, rawadaha alghulamu an nafsiha, akaanza kumtaka sasa, kumtaka kwa fahisha yule, na hii kuonesha hatari wa mtu kusafiri na mtu ambaye si mahram yake. Akamgeukia yule kijana yamtaka yule Ummu Hakim. Faja'alat tumannihi wa tumatilu, akajua hapa nikimkatalia moja kwa moja huyu aweza kunidhulumu ama akatumia nguvu. Faja'alat tumannihi wa tumatilu, akawa yampatia hopes, sawa haina neno, lakini wacha tufike, usijali. Wa tumatilu, yamfanyia mumatala, yani yamchelewesha, yani mwambie usijali, wacha insha nakubali, lakini wacha tufanye hili mwanzo alafu tutamaliza hilo, usiwe na wasiwasi. Hatta qadimat ala hayy min al-arab, mpaka walipofika kwenye kijiji kuna Waarabu. Fasta'anathum alayhi, akawaenda mbio akawashtakia kwamba huyu ataka kunifanyia zinaa na uchafu. Faauthaquhu, wakamshika wakamfunga. Watarakuhu inda, wakaambia hawe nenda, huyu mwache hapa, hatoki huyu, utamfunga. Wamadat hiya ila sabiliha, yeye akaondoka peke yake sasa. Hatta adrakat Ikrima, mpaka akafika akakuta ile sehemu inda sahili al-bahr, akampata Ikrima. Kwenye baadhi ya riwaya tofauti na hii, alipomkuta ama alienda pale Ikrimah ibn Abi Jahl ilikuwa ashapanda kwenye bahari, kukaja mawimbi makali, wale wakaambizana kwenye ile jahazi, sasa hapa jamani, hakuna tena cha kutuokoa, hakuna cha Lata wala Uzza, ni washirikina, lakini wakutuokoa hapa ni Allah peke yake. Na hii ndio tofauti ya washirikina wa zamani, ilikuwa kwenye shida ukimlekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwambia. Kwa hiyo akhlisu. Ikrima yale maneno yakamwathiri, ikiwa hakuna wa kutuokoa kwenye bahari isipokuwa ni nani? Ni Allah, basi hakuna wa kutuokoa pia kwenye nchi kavu isipokuwa ni Allah. Akamwekea ahadi Allah, ukiniokoa mimi nitaenda kusilimu kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo akampata, ima alikuwa ashatoka kwenye bahari, akakutana naye, akampata kwenye ufuko wa bahari, fi mintiqati Tihama, kuna sehemu inaitwa Tihama. Wa huwa yufawidu nutiyan, na kwenye riwaya nyingine akawa yamlazimisha yule nuti, yani nuti ni mtu, yani baharia, na yule nuti kwenye riwaya nyingine alikuwa ni Muislamu, yamwomba tafadhali nibebe, nisaidie nivuke nende zangu Yaman. Wa nuti yaqulu lahu, yule nuti baharia yamwambia akhlis hatta anquluk, hakuna hapa paka uwe na ikhlas, manake tukipatikana na mawimbi huko baharini, kama wewe ni mshirikina utatutatiza. Kwa kubali ikhlas, ashhadu an la ilaha illa Allah, uikubali ndio upande kwenye bahari. Faqala lahu Ikrima, Ikrima akaambia kaifa ukhlis, hiyo ikhlas niifanye vipi? Akaambia sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikrima akaambia ma harabtu illa min hadha, mimi huko nilipokimbia ninakimbia haya. Sasa wewe unataka niseme haya, basi singebaki kule kule kwetu, mimi natoroka hayo na wewe unaniregeshea hayo hayo. Wa fima huma kadhalik, pokuwa kwenye hali hiyo, idh aqbalat Ummu Hakim ala Ikrima, mara Ummu Hakim akamwona Ikrima, waqalat, akaambia yabna am, ewe mwana wa ammi yangu. Hakumuita mume wangu sababu yeye sasa ni nani? Muislamu. Akaambia ewe mtoto wa ammi yangu, jituka min indi awsali nnas, mimi hivi unavyoniona nimetoka kwa mtu ambaye yuwaunga watu zaidi kuliko mtu yoyote, mtu ambaye yuwaunga watu. Wa abarri nnas, na hapa unaponiona nimetoka kwa mtu ambaye ni mwema zaidi, hakuna mwema zaidi yake. Wa khairi nnas, na hapa nilipo unaponiona nimetoka kwa mtu bora zaidi, hakuna mtu bora zaidi yake. Bila shaka nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye natoka min indi Muhammad ibn Abdullah, natoka kwa Muhammad ibn Abdullah. Waqad istamantu laka minhu faamanak fala tuhlik nafsak, na nimemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akupe amani na amekubali, amekupa amani, kwa hiyo usijiangamize nafsi yako, turudi tu. Faqal, akamwambia anti kallamtihi, Wewe ndio umemwongelesha Muhammad? Qalat na'am ana kallamtuhu fa ammanak, akaambia mimi ndio nimemwambia na amekupa amani. Wama zalat bihi tuaminu, yani haamini amini vile wewe amani mtolewa nchambo uje uniteke wewe. Wama zalat bihi tuaminuhu wa tutaminuhu, yule mwanamke yamtuliza, kweli umepewa amani, siwezi kudanganya, yampatie utulivu. Hata ada maaha, paka akakubali kurudi. Thumma haddathathu haditha ghulamihima arrumi, walipokuwa njiani akamweleza na ule kijana, ule kijakazi wako alinifanya hivi na hivi na hivi. Famarra bihi, akakasirika Ikrima, akapita kwenye kile kijiji alichokuwa amefungwa, waqatala, akamua ule kijana kabla an yuslim, kabla hajaslimu hapa. Wa fima huma fi manzil, walipokuwa wameshuka sehemu kupumzika kwa sababu safari ni ndefu. Walipokuwa wameshuka, nazala fi tariq, arada Ikrimatu an yakhluwa bizawji, Ikrima ajua bado ni mkewe, akamtaka mkewe. Faabat dhalika ashadda al-iba, akakataa, akaambia usinisogelee tafadhali kabisa. Waqalat, akamwambia inni muslimatun wa anta mushrik, mimi ni Muislamu wewe ni mshirikina, haiwezekani kabisa. Hawa walikuwa wameingia karibuni kwenye Uislamu wakifahamu hao. Leo eti mtu yakuuliza mtu mfano Ramadhani, yaweza kuketi na mtu ambaye hajamuoa na si Muislamu? Ati kisha yakuuliza kama ni Ramadhani, kambe kambe si Ramadhani yafaa vile. Fatamallakahu alajab, akashangaa sana Ikrima na jambo hili. Waqal, kamwambia inna amran yahulu dunaki wa duna alkhalwati bihi la amrun kabir. Kwa hiyo hili jambo ni jambo kubwa sana, paka la kufanya hata hutaki kunisogelea, basi hili jambo lilolichukua ni jambo kubwa hilo la Uislamu. Falamma dana Ikrimatu min Makkah, hatuende zetu bwana, hakuna neno. Wakaenda paka Makkah. Qala ar-rasul alayhi salatu wassalamu li ashabi, kabla hajaslimu Ikrima yuaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake wote kwa ujumla, akawatangazia sayatikum Ikrima, Ikrima atawajieni, mu'minan muhajira, akabashiria kabla hajaslimu atakuja na atakuwa ni mu'min na atakuwa ni muhajir. Fala tasubbu abah, musimtukane babake. Angalia Abu Jahal ameudhi Uislamu, lakini yuambia masahaba musimtusi babake. Fa inna sabba almayyit yu'dhi alhayya, popote atakavyokuwa babake, na mkimtusi maiti yamuudhi yule aliyoko hai, wala yablughu almayit, wala yale matusi hayamwendei maiti. Hakuna mnachofanya isipokuwa kuwaudhi hawa walioko hai. Ni kuonesha mtu hata kama mtu babake alikuwa ni mshirikina, lakini usimtukane kwa sababu utamuudhi yeye. Na hili ni tatizo pia wengine, mathalan mtu walea yatima ama babake alikuwa ni mtu labda mtu wa maunga, akafa akamchukua ule mtoto, alafu utamsikia yuko na ule mtoto, huyu bwana ilibidi nimchukue nimlee mimi, babake alikuwa mkorofi sana huyu. Ama mwingine yamwambia mtoto, wewe shukuru Mungu mimi nilikuchukua ule babako. Babako ni mkorofi sana, sijaona mimi. Sasa wamuumize yule mtoto mbabake. Hufai kumtajia babake kwa uovu mbele yake, hata kama ni mkorofi kweli, lakini wewe wamuumize yule aliyoko hai. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwa Abu Jahl aliyoyafanya, na tena hili ni kwenye dini, si mambo ya kidunia, kwenye dini aambia msimtukane babake, kwa sababu kumtusi maiti yale maudhi ya muudhi aliyoko hai wala hayamfikii maiti. Wama huwa illa qalil. Baada ya kumaliza maneno hayo haikupita muda mrefu, hatta wasala Ikrimatu wa zawjuhu ila haythu yajlisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akafika Ikrima na mkewe pale alipokuwa ameketi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Ikrima akaambia hajaamini amini vile. Falamma raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wathaba ilayhi min ghairi ridaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Ikrima akavua ile nguo yake ya juu rida, akamfinika nayo Ikrima. Angalia anavyomkaribisha, yote uliyoyafanya kunitusi, karibu, yani kumtuliza moyo usiwe na hofu, farahan bihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahia kumuona Ikrima. Walamma jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa ameketi, waqafa Ikrima baina yadayhi, Ikrima akasimama mbele yake. Waqal, akamwambia ya Muhammad, e Muhammad, bado hajaamini pia, Inna Umma Hakimin akhbaratni annaka ammanatni au amantani, huyu Ummu Hakim amenieleza kwamba wewe amantani, umenipa amani kwamba mimi sitauliwa tena. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamsadikishia akaambia sadaqat, amekuambia ukweli, nimekupa amani, fa anta amin, wewe una amani, hakuna shida yoyote. Faqala Ikrima, Ikrima akamwambia mtume, ila ma tad'u ya Muhammad, wewe walingania kwenye nini? Hii dawa yako walingania nini? Qala, akamwambia mtume, ad'uka an tashhada an la ilaha illa Allah wa anni abdullahi wa rasuluhu, na kulingania ushuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni mja wake na ni mtume wake. Wa an tuqima sala wa an tu'tiya zaka wa tasuma ramadan, akamtajia zile arkani zote. Hatta adda arkan alislam kullaha, akazitaja arkan za Uislamu zote. Faqala Ikrima, Ikrima akamwambia mtume, wallahi ma da'auta illa ala haqq au illa ila haqq, sisi twajua hujawahi kulingania isipokuwa kwenye haki. Subhanallah, twajua kwamba hakuna ulicholingania isipokuwa wewe walingania kwenye haki. Wama amarta illa bikhair, na twajua hakuna ulichokiamrisha toka tulipokujua isipokuwa wewe waamrisha kwenye khairi. Thumma ardafa yaqul, kisha akaendelea kumwambia, qad kunta fina wallahi qabla an tad'u ila ma da'uta ilayhi, wallahi wewe Muhammad ulikuwa kabla ya kuanza kulingania huu Uislamu, wa anta asdaquna haditha, hakuna mtu mkweli aliyekuwa mkweli zaidi yako. Kabla hapo tukujua. Wa abarruna birra, na tukujua hakuna mtu ambaye ni mwema zaidi Makka na katika Waarabu hakuna mtu ni mwema zaidi yako. Kabla hata hujalingania hilo tukujua, na leo pia uko vile vile. Kwa sisi twajua kwamba dawa yako ni ya haki, lakini ule uhasidi tu na zile tabu na kutaka ukubwa. Akamweleza, thumma basata yada, akamnyoshea mkono wake, waqal, akamwambia mtume, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu, nashuhudia kwamba wewe ama hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe ni mja wake na ni mtume wake. Thumma qal, kisha akamwambia, ya Rasul Allah, allimni khaira shay'in aqulu, hebu nifundishe kitu kizuri zaidi ambacho utakuwa na kikariri na kukisema. Faqal, mtume akaambia, taqul, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hakuna maneno bora zaidi ya hayo. Faqala Ikrima, Ikrima akamwambia, thumma madha, kisha baada hiyo ni lipi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akaambia, taqul, sema ushhidu Allah, sema sahi, ushhidu Allah, namshuhudisha Allah, wa ushhidu man hadar, na nawashuhudisha wote walioko hapa, anni muslimun mujahidun muhajir, kwamba kuanzia leo mimi ni Muislamu na nitapigana jihadi kutetea Uislamu na nitagura kwa ajili ya Uislamu. Faqala Ikrima, Ikrima akasema yale maneno aliyoambiwa. Inda hadha qala lahu ar-rasul salawatullahi alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-yawma la tasaluni shay'an u'tihi ahadan illa a'tituka iyya, hakuna chochote utakachoniomba ambacho itakuwa ni haki ya yoyote katika Uislamu, yani ambacho wastahiki kupewa Uislamu, isipokuwa na wewe pia utapata, yani haki ya Uislamu ni haki yako. Faqala Ikrima, Ikrima akasema, inni as'aluka an tastaghfira li kulla adawatin adaitukaha, nakuomba ya Rasulullah niombee msamaha kwa kila uadui ambao nimekufanyia, niombee msamaha. Au masirin au da'tu fihi, au kila njia niliyotembea kwa ajili ya kupigana na wewe, au maqamin laqituka fihi, ama sehemu yote niliyokutana na wewe nikakuudhi njiani, au kalamin qultuhu fi wajhika au ghaibatik, na maneno yote niliyokuambia mbele yako ama nilikusengenya nilipokuwa huko, naomba uniombee msamaha. Faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam, mtume kumtuliza, lakini Uislamu mtu akislimu yasamehewa dhambi zote, lakini kumtuliza mtume akaomba, Allahumma ighfir lahu kulla adawatin adaniha, e Mola msamehe kila uadui alionifanyia. Wa kulla masirin sara fihi ila mawdi'in yuridu bihi itfa'a nurik, na msamehe kila wakati alipofuata njia kwa ajili ya kutaka kuizima hii nuru yako. Waghfir lahu ma nala min irdi, na msamehe kila vile alivyonikosea heshima msamehe. Fi wajhi, sawa sawa alinikosea heshima mbele ya uso wangu, au ana ghaibun anhu, Ama ikiwa mimi nilikuwa siko, basi ya Allah msamehe. Fatahallala wajhu Ikrimata bishra, uso wa Ikrima sasa ukaanza kuwa na furaha. Waqal amma wallahi ya rasul Allah, na apa sasa ewe mtume wa Allah, la ad'u nafaqatan anfaqtuha fi saddin an sabilillah illa anfaqtu dhi'faha fi sabilillah, sitaacha nafaka yoyote, kutoa kwa aina yoyote kwa namna niliyotoa wakati ule ili kuzuia watu wasiingie kwenye hii njia ya Allah, isipokuwa sasa hivi nitatoa mara mbili yake, badali yake, maradufu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qitalan, na hakuna vita vyovyote, qataltuhu saddan an sabilillah, ambapo nilipigana kwa ajili ya kuzuia watu na njia ya Allah, illa qataltu dhi'fahu fi sabilillah, isipokuwa nitapigana maradufu yake kwa ajili ya Allah. Wa mundhu dhalika al-yawm, kuanzia siku hiyo, indamma ila mawkibi ad-da'wati farisun basilun fi sahati al-qital. Ikrima akawa ni faris, mtu mwenye kupigana kwa farasi, basil akawa ni mtu mwenye nguvu, shujaa kwenye viwanja vya vita, abadun akawa ni mtu mwenye kukithirisha ibada, qarraun mtu mwenye kukithirisha kusoma Qur'an, qarraun wa qawamun, na akawa ni mtu mwenye kuswali sana swala za usiku, akiwa na akawa yasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye misikiti. Faqad kana yad'u al-mushaf ala wajhi wa yaqulu kitabu rabbi, alikuwa saa nyingine akiweka msahafu kwenye uso wake kisha akilia akisema kitabu rabbi, kalamu rabbi, hichi ni kitabu cha Mola wangu, maneno ya Mola wangu. Wa huwa yabki min khashyati llah, na huku yualia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Barra Ikrimatu bima qata'ahu lirrasuli min ahd, akawa mkweli kwa yale aliyomkatia Mtume sallallahu alayhi wasallam ile ahadi kwamba atakuwa mkweli, akawa mkweli. Fama khada almuslimuna ma'rakatan ba'da islamihi illa wa khadaha ma'ahum, Waislamu hawakupigana vita vyote baada ya siku hiyo isipokuwa Ikrima naye yuko kwenye kupambana ili kutetea Uislamu. Wala kharaju fi ba'thin illa kana tali'atahum, na hawakutoka kwenye kutumwa kwa aina yoyote isipokuwa Ikrima yuko kwenye safu ya mbele. Wa fi yawm al-Yarmouk, kwenye vita vya Yarmouk. Mmekumbuka vita vya Yarmouk? Vita gani Yarmouk? Haya, wa fi yawm al-Yarmouk, kumbuka si vitaji. Vita vya Yarmouk, aqbala Ikrima. Yarmouk ni vita vya kupigana na Musailima al-Kadhab. Vita vya Yarmouk, Ikrima akapigana vita hivi iqbal ad-dhami ala al-ma'i al-barid fi al-yawm al-fa'id au fi al-yawm al-qa'id, akapigana vita hivi kama mtu mwenye kiu na hasira, kama mtu mwenye kiu ya maji baridi wakati wa joto kali, kapambana kwa hasira sana. Walamma ishtadda al-karbu ala al-muslimin, na kumbuka jeshi la Musailima lilikuwa kubwa, walipokuwa wamewavamia Waislamu, fi ahadi al-mawaqif nazala ala jawadihi, alishuka chini ya, alimwacha farasi akamweka farasi kando akashuka, wakasara ghimda saifihi, ile ya kuingiza panga akaivunja, kuonesha mimi sirudishi tena panga, sina mahali pa kuirudishia, yani ndio naenda maliza paka nife. Wa awghala fi sufufi rum, akaingia kwa nguvu na kwenye sufufu za Rum. Ilikuwa pia Ghazwatul Yarmouk kwenye kuta za Konstantinia na mfano wake, ilikuwa Warum wakisaidiana na yani wakati wa Furs walipomaliza kwa huku Furs ambao walikuwa ni mipaka Iran, wakaingilia kwa Rum. Kwa hiyo akaingia kwenye sufufu za Rum. Fabadara ilayhi Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid akamshika mkono, yani ni hatari huko unapoenda. Waqal, amwambia la taf'al ya Ikrima, usiende Ikrima, fa inna qatlaka sayakunu shadidan ala almuslimin. Rafiki yake Khalid ambia ukiuliwa wewe watatuzidia, wewe ndio nakuaminia, usiingie huko. Faqala ilayka anni, hebu niache bwana, sinshike ya Khalid, Khalid wachana na mimi. Falaqad kana laka ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabiqa, wewe ulinitangulia bwana, wewe uliwahi ukawahi kupigana na Mtume sallam vita, sasa wataka kunizuia mimi, niache. Amma ana wa abi faqad kunna min ashaddi an-nasi ala rasulillah, ama mimi na babangu tulikuwa ndo watu waovu zaidi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fada'ni ukaffir amma salafa minni, wachana na mimi, Niache nifute zile dhambi zilizotangulia. Thumma qal, kisha akasema, laqad qataltu rasulallahi fi mawatin kathiratin wa afirru min ar-rum al-yawm, yani mimi nilipambana na mtume kwa kifua cha mbele mbele, nikapambana na mtume kila mautin. Leo hivi yani mimi niwakimbia hawa Warum, leo sitoroke, niache. Inna hadha lan yakuna abada, wachana na mimi, ili haliwezi kutokea, leo mimi naingia huko. Thumma nada fil muslimin, kisha akapiga ukelele kuwanadi Waislamu, man yubayi ala almaut, nani atatupatia bai'a, twendeni kwenye kifo hichi, tuingie tusirudi nyuma. Fabayahu ammuhu al-Harith ibn Hisham, ammi yake Harith ibn Hisham akaambia mimi niko na wewe. Wa Dirar ibn Azwar, na Dirar mtoto wa Azwar pia akaambia na mimi niko na wewe. Fi 400 min almuslimin, katika jeshi karibu watu 400 katika Uislamu, akampatia bai'a. Faqatalu duna Fustat, wakapigana pale karibu na Fustat na lile la khema la Khalid radhiyallahu anhu, kwa sababu ndio alikuwa kiongozi. Wakapigana wakapambana ashadda alqital, vita vikubwa sana. Wadhadu anhu akrama adh-dhawd, na wakatetea lehema, wakaondoa maadui, wakapambana nao, wakawarudisha nyuma, vita vikubwa sana. Walamma njalat ma'arakatu al-Yarmouk, vita vilipotulia na vimeisha, an dhalika an-nasr al-muazzar, na Waislamu wakashinda, wakapata nusra kubwa kwa kupitia hawa mashujaa walipopambana na Waislamu hawa wakanusuru Uislamu. Kana yatamaddadu ala ardi al-Yarmouk thalathatu mujahidin, ikawa kwenye ule uwanja wa Yarmouk kuna mashujaa watatu wamelala chini, hawajakufa lakini wamelala chini. Athkhanathum aljirah, majeraha yamedhoofisha. Wako watatu, wanajeshi watatu, Al-Harith ibn Hisham ambaye alikuwa ni Harith ibn Hisham, wa Ayyash ibn Abi Rabi'a, wa Ikrimah ibn Abi Jahl. Wakawa wana majeraha makubwa, wamelala chini taabani. Fadaa al-Harith bima'in liyashrabah, Harith ibn Hisham akaitisha maji ili anywe. Falamma quddima lahu, alipoletewa maji, watu taaban wamelala chini, Ikrima na Ayyash na Harith. Harith alipoletewa maji, nadhara ilayhi Ikrima. Ikrima hawezi kuzungumza, lakini akamtizama Harith na yale maji, ishara kama ambaye pia yuataka maji. Faqala idfa'uhu ilayhi, Harith akaashiria haya maji mpelekeni Ikrima anywe. Falamma qarrabuhu minhu nadhara ilayhi Ayyash, walipompelekea Ikrima, Ayyash naye akayatizama yale maji, kaambe pia naye wafanya nini, kiu kali yataka maji. Faqala idfa'uhu ilayhi, akaashiria Ikrima mpeni Ayyash. Falamma danau min Ayyash wajaduhu qad qada nahbah, walipofika kwa Ayyash wakampata ashakata roho, ashakufa. Falamma aadu ila sahibaihi, waliporudi kwa rafiki zake Ayyash, wajaduhu ma qad lahiqa bihi, wakawapata pia nao washakufa. Angalia masahaba ridwanullahi alayhim, mtu yuafa yuatoka roho, lakini yuampendelea ndugu yake kuliko nafsi yake. Lakini hawa leo sio wakata roho, yani akiwa na nguvu ndio hakupendelei, uko radhi sasa ufe wewe akuue haswa. Yani mitihani, mambo mengine hata ni aibu. Hii Ramadhani hii kuna kituko kimetokea msikiti mmoja hapa Kisauni. Bwana ankuja na pesa nyingi sana hapa hapa Kisauni tu, nisiwapeleke mbali, fikiria ni misikiti tu ya Kisauni. Kuja na pesa mzee wa watu ataka kuziganya kwenye msikiti. Sasa akaambiwa haya, mwanzo aliambiwa simama mlangoni kule. Sijui alifikiri waomba maskini, akasimamishwa mlangoni kule. Ambia nataka kuganya pesa, pesa nyingi sana, labda zafika milioni na nyingi sana, bunda kubwa sana. Ramadhani hii sio stori za masahaba sasa hizi, tuntoka kidogo tunkuja kwetu. Sasa jamaa akaambiwa haya basi anza safu ya mbele. Kaanza safu ya kwanza, ya pili, pesa nyingi yani zingegawanywa na misikiti mitatu kama ile na zaidi, na zingebaki. Watu wakapewa elfu elfu. Wanyuma wakakosa subra.
Watu hata wengine swala hawakumaliza huko, wengine hawakuswali hiyo swala, lakini walikuja misikitini milango ya nyuma. Subhanallah. Basi mzee kidogo auliwe, mzee wa watu kidogo auliwe, salama yake akafichwa kule kibla. Mmoja akaja akambakura bunda la pesa, lakini hakuweza kutoka huko nyuma, nao watu ikabidi azirudishe kule kule. Wallahi mzee wa watu kidogo ulio salama, akapiga simu, kukaja sijui ni OCS sijui nani na polisi, ndo wakaja wakamnusuru kwenye mikono ya Waislamu waliokuja kupewa sadaka. Yaani hili ni jambo la ajabu. Yaani pesa mwapewa nyinyi, fujo hilo ni la nini? Sasa angalia tofauti yetu na tofauti ya hawa. Ha, mtu yakata roho yamwambia mpatie Muislamu mwenzake. Hawa wataka kumtoa mtu roho na pesa zake. Yaani maajabu sana. Wallahi ni mambo ya aibu. Mambo ya aibu. Sawa, wakapelekewa msikiti mwingine huko, nasikia wakaganyiwa kwa salama, msikiti mlango ukafungwa. Wakapata waliopata, walillahi alhamd. Nasallallahu salama wal afia. Sasa mwatarajia mtu huyu ataenda kuhadithia nini? Kisauni hiyo. Sallallahu salama wal afia. Almuhim, wakafa wote watatu, kwa kila mtu kumpendelea mwenzake khairi, ikawa sababu ya wote kufariki kwenye hali ile, wote radiyallahu anhum ajma'in, wasaqahum min hawdhi al-kauthar sharbatan la yadhmauna ba'daha. Allah awanywishe kwenye birika la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kunywa ambapo hawatasikia kiu tena maisha yao, na sote ya Rabb. Wahabahum khadraa alfirdaus yartauna fiha abada, na Allah awarzuku jannatul firdaus, na aturuzuku sote jannatul firdaus ambao tutaishi humo milele. Radiyallahu ta'ala anhu an Ikrima wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah kesho sahabi wetu wa kesho ni Zaidul Khair. Zaidul Khair insha Allah takuja kumjua Zaidul Khair radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.